Yes, my good people, what's poppin'? This is Why They Are Trending podcast, mtu wangu. Na kabla sijaenda mbali, signature word.
Twende kazi, mtoto mdogo.
It's Red Music.
Au sio mazee, I go by the name Russell 001.
Mi mwenzako hapa Stema J for JJ.
G for the green dollars, G for the Sai, unajua ulianza kusema GG for the green dollars ni kimchezo mchezo.
Generali.
I'm telling you right now tuko na pesa ya green.
Serikali wananikopi.
Why in between our podcast mna copy the green dollars, man?
Kabisa maana.
So mazee, sisi kazi yetu ni kuletea vitu zina trend chini ya kapeti, tunakuja tunaziangalia kama ni ukweli, ni kiki ama ni true thing ina happen mazee. Tunachambua tu.
Kabisa maana ni moshene kwa mtaa.
Au sio?
Straight to the point, what's trending leo?
Mazee, mimi leo nawapeleka moja kwa moja ki DJ Afro mazee, nataka kuvukisha tu hapa. Kama mko na njaa, twende kwa boda. Yaani tuingie na manga. Direct mpaka Tanzania niwapeleke da. Najua hapo mtakuwa mmeshadatika kabisa, au sio? So na kuna msanii wa WCB.
Ana trend.
Wasafi Classic baby. Anajulikana kama Mbosso.
Mbosso Khan.
Yaman.
Amekuwa amenyamaza.
Mtoto anapiga pale malavidavi.
Watu wanampenda sana kwa sababu he's very good at mstari.
Ah, mtoto ana mistari.
Anaandika story kali sana.
Ya. Huyu analeta flavor ya Kihindi katika Bongo Flava.
Oh, hiyo ndio concept yake.
Ukisikia beats zake, hiyo ndo concept yake.
Oh.
Yeye analeta indie. Manakshi. Tiki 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 tiki. Hata ukiangalia video.
Oh, yeah, you're right. I even the dressing code, by the way.
Hata dressing code. Yes, exactly. Now unanipata. Yeye analeta Uhindi. Maanake Wahindi ndio wanakuanga pale. Anara bibi kwa movie za Kihindi katikati unasikia hadala za sina hadala. Unaona hizo? Hizo ndio analeta kwa Bongo Flava.
Concept kali sana.
That's why Mbosso is standing out kwa Bongo artists.
Oh, so that's why it's very easy for him to eat, eh?
Yeye analeta uko.
Yana, yana, unakumbuka ile yana ya nani?
Yana yana.
Yala yala.
Ya, hiyo.
Noma sana. So sasa ana trend, to amekuwa Kenya mwanza almost 6 months.
Yeah, see, I know. Ametulia sana, amenyamaza.
Sijui alikuwa mgonjwa ama alikuwa ameenda wapi, what happened?
Sijajua, umejua pale Wasafi wanakuanga na njia ya kurelease songs. Wanaambia this time tunashainisha mtu fulani.
Oh.
This time kuna hiyo wakati alikuwa amenyamaza, Zuchu was there.
Oh, Zuchu alikuwa oh, yeah, Zuchu alikuwa anaoa kwa Zuchu.
Everybody effort kwa Zuchu. Zuchu ametupatia hits hapa back to back kama unaweza kumbuka.
Oh. Kabisa, honey.
Hani akaenda pale akaanza kupiga piga sukari na kitambo.
Sukari, sukari ni ya kitambo.
Amepiga piga mangoma zingine hapa kadhaa after Hani. Zenye zinaenda kama amapiano piano.
Kabisa kabisa.
Akifukuzana na Diamond sana. Diamond alipofunika sana na hii Koma Sava, lakini Koma Sava ilikuja na ngoma fulani ya nani?
Ya nani?
Ya Zuchu.
Koma Sava actually I don't think ilikuwa kwa plan. That was a random song na ikahit.
Yes. Ikahit, ikaharibu plan. Juu Zuchu was already kwa tour.
Karibu plan za wenyewe. Exactly.
Alikuwa South Africa, Diamond alienda hata akapiga akamsupport, wakapiga routine dance. Unakumbuka hiyo video? Diamond akitrain na Zuchu South Africa. It was Zuchu's tour.
Nakumbuka kabisa.
So I think this time round
Mbosso is back.
Mbosso is back. Na hajarudi peke yake, amerudi na D Voice.
Yeah, wametoa ngoma mbili. Kwanza kuna Mbosso hiyo ametoa peke yake inaitwa Over.
Over, over. Hata ukiangalia pale pia manze.
It's over. Ehe.
Ngoma message pale inaitwa Over. Ulijidanganya, wewe mjanja sana. Yaani anaimbia ex fulani hivi.
Kama tumewachana tuachane bana. Alimtenda.
Sasa sasa hii mambo yameshakuwa mzuri.
Uliniacha bra. Imeisha.
Ukasema over dear.
It's over.
It's over. So ukiangalia video pale ameketi pale bado mambo ya Kiarabu Arabu pale, Kiindian Indian, Kiuarabu fulani, nakshi bado zipo. Ameketi pale anakula, yani maisha yamekuwa mazuri. Anakula kuku pale peke yake minofu, ule binti yako mahali.
Amesema mashavu zimeanza kukuja.
Mashavu zinanona, ona. Yes.
Jumliliacha ni kama ile Nonini alisemanga tunawa prove wrong na vitambi.
Oh. So yeye ananona.
Yeye ananona bana, alidhani mtakonda juu ulituacha, but watu wanaendelea kula makuku sana.
Ali move on faster sana.
Stories zake zinakuanga mzuri sana because anakuanga amewashika sana sana madem, na ukiangalia even in Kenya is trending right now, but ukiangalia mahali ana trend ni pale Taveta, Wundanyi, Mtwapa, Kwale, Kilifi, kwa sababu wale Waswahili wenye wana haraka wako na time ya kusikiza ngoma.
Yes, ushairi. Ah, sana. Kilifi. Ana mashairi moja kwa moja ichambuliwe kama mchele.
Mashairi. Yeah, because wale fulani watu wa Nairobi I don't think wako patient kusikiza ngoma yote.
Kama wali fulani. Sisi tukishapiga mapanga le
Tunasikiza chorus peke yake tushaenda.
Hizo zingine hatujuangi nini ilifanyika baada ya mapanga le.
Exactly.
Mimi sijui.
Hata hujui verse nani anaimba.
Mi bora ni
Ama ya shingo, ya tumbo, hiyo ndio verse.
Ya tumbo.
So Nairobi msipoimboa hivyo, hamtasikiza ngoma yote.
Wewe unajua nini baada ya anguka nayo?
Eh? Hakuna.
Unajua basi gani baada ya anguka? Sasa ni kuanguka tu nayo tu.
Sijui. Hivyo tu na tushamaliza.
Tumeondokea ni short and sweet.
Sipangwingwi. Eh.
Our songs are short and sweet na tunaendelea.
Nairobi wanafaa waimbonge tu chorus peke yake.
Hatuna saa.
No, we don't have time. Hata DJ ukiona kimixing Nairobi ni chorus next song, chorus next song.
Next song.
But watu wa Mombasa na nini na nini wanasikiza hizo masong kabisa.
Yes, Uswahilini. Unapata mpaka taarabu inasikizwa yote.
Uswahili wako na time.
One song but kila kitu. Unajua taarabu ni message full.
Alafu unajua song ya taarab ni 18 minutes.
Exactly kama Ohangla. Ni reggae la Kidube.
Tusikize.
Unajua la Kidube ni venye anajirudi.
Alafu unajua nini kabla tuende kwa Lucky Dube? Eh? Hizo za nini ni fitina.
Ya.
Eh? Watu wanagombana kwa song.
Mama Khadija Mpasha wanaekeana ngoma pale. Amwekee ngoma asikie huyu anasumbua.
Hata mtu anaweza pigiwa simu kwa song.
Tabanana.
Agombanishwe ikue.
Unasikia watu wanashare bibi hapo, unasikia tabanana hapa na hapa kwa mwanamume mmoja.
Taarab iko fit sana.
Ili ngoma wako tu hapa tu, mwingine anachambua, mwingine anaweka yake pale reply. Paka mapepe huyo, paka mapepe.
Hapo tu na bado ni song.
Sasa huyo anasema bwana yake tuna banana, huyo anamwambia wewe ni paka mapepe. Ni request tu.
Manze taarab music tutaichapia episode yake na kwa nimependa sana.
Exactly. Tutaongelea Uswahili.
Kuna time nilikuwa nime download a whole folder ya taarab music.
Oh. Guy.
Nasikiza kwa gari. Noma sana.
Pole pole message.
Taarab is a very good because ni originality. I think original from Zanzibar, Pemba, si ndio?
Oh yeah. Exactly. Ina connect bado na ngoma za Mbosso.
Mbosso nini alichapanga taarab.
Amemodernize tarab akaweka na unajua tarab pia ililetwa na Arab, tarab wa exactly.
Taarab. Taarab.
So yeye analeta ile Arab culture.
Kiarabu Arabu. Nakumbuka pia Khadija Kopa alichapanga collab na nani? Ni ama ni Diamond.
Diamond. Diamond mwenyewe anapenda pia kuna hiyo strategy ya kuteka watu wa nyumbani.
Ya ile ni nyumbani kabisa because hata kina Raisi ukiangalia ile song Mama Nitilie. Ile this ara nini wale wasanii wameficha pale ni wa taarab. Nini ni wa nini wa hiyo song za.
Kuna AT. Kuna AT pale ni mtu ambaye anapiga pale mtoto kutoka Zanzibar.
Hadi saa hii. Alikuwa mkubwa, so that's why Ray alimchukua akamweka kwa hii ngoma. Ndio maana hiyo ngoma ikaenda.
Exactly. Oh yeah.
Hiyo Mama Nitilie.
Ilienda.
Ile ngoma originally ni ya Zanzibar.
Ni Uswahili, ni Wazanzibar, Uswazi. Ah, mtoto wazuri. So kulikuwa na kuna ngoma ambayo amepiga na D Voice.
Kabisa.
Watu wengi ambao hawajui D Voice. Wakenya wenzetu pale hawajui D Voice.
D Voice msanii mgeni amesainiwa pale, kwanza anaitwa Deli sijui ni Mwasela.
Wasafi. Yes.
Amesainiwa Wasafi. Na sasa huyu ni wa Singeli.
Yes.
Singeli ni kama ni uniambia ni kama ni Waluya wa TZ.
Singeli ni kama sasa isukuti.
Ni kama Iskuti. Ni ngoma imehit tu.
Vaida, vaida, the beat.
Beats.
Ndio na define singeli.
Oh. So ni original TZ music, eh?
Yeah.
Traditional TZ music.
Exactly.
Actually it's from the west. Huko karibu na Mwanza huko. Mwara.
Tulikuwa na msanii hapa akakwambia inatoka kwao, inaitwa kwa kina Damu, Harmonize.
Ni kwa huko hapa. Hapa karibu na Lake Victoria hapa. Hiyo ni original where Singeli comes from. So huyu msanii D Voice, hiyo ndio ngoma alikuwa anafanya na alikuwa amekubaliwa kwa ground, eh.
Ameshashika watu wake.
Ako na ngoma zake, alafu sasa ndio Wasafi wakamnotice, wamemsign.
Wakamsaini.
So nimesikia Jista alikuwa ananiambia eti hiyo ilikuwa strategy ya kuwa Mario.
Kuwa Mario. Mario alikuwa amekuja vibaya. So wakaamua alete kijana. Kulikuwa na D Voice, kulikuwa na mwingine hapo pia alikuwa ameenda Konde Gang.
Kubalance equation. Ibrahima. But Ibrahim amekuwa for long.
Na Ibra amekuwa nadhani huyu mwenye alimba naye hii ngoma fulani hapo May 6, hii ngoma fulani ya inajili watoto huko Kenya Mombasa wanatamani. Huyo mshikaji huyo. Ehe.
Tutaangalia jina yake.
Unamjua jina? Huyo sasa ndo na fulani msanii mwenye alimshirikisha. Huyo pia walikuwa wameenda Konde Gang. So
So ni vijana wapya, young men wana come up, eh?
yeah, people were signing.
So kila
Konde Gang is signing. Wasafi Alafu nani ako pale ameanza kushirikiana na akina Konde, wakina King Kiba, Konde, huu nani Mario.
Wanasign.
Mario was a big thing.
Yeah, Mario baadhi amechapa collab na Alikiba.
Watu wa King Kiba. Na pia akina Harmonize.
Oh.
Ilikuwa alinyimwa chance Wasafi.
Oh. Oh, alinyima.
Watu walikuwa wanasema Diamond walikuwa watu wanaambia bana sign mtu. Unajua shida ni akija alikuwa anavaa kama Diamond, alikuwa anafanana na Diamond mpaka kunyoa.
Oh, exactly.
So waliona ni kama competition fulani. Wakaanza kumwassume.
Oh, ndio akaenda kwa Crown Media.
Huyu jamaa akaanzia Konde Gang kidogo pale kidogo makolabo na nini, akaanza kutoka bio mwenyewe ni producer.
Oh. Oh, ana producer kinini. Okay.
Akakuwa ni big thing. So how can we deal with this? Tulete nani?
Sasa The Voice eh.
D Voice. D Voice saa hizo pia ameshaanza kushika market na Singeli, watu wanamjua, watu wanampenda.
Kwa ground.
Situmu elevate.
Oh yeah, ndio sasa akaleta Wasafi.
Akaleta Wasafi, wakamrekodia collab nini album.
Ako na album.
Album inaitwa Swahili Kid.
Oh, noma sana.
That was the only album niliona Diamond akipush. Na walimu announce na hiyo album.
Sijasikiza.
Zuchu, everybody walikuja pale kwa album.
Walimpost eh?
Walimpost. Hamjasikia Swahili Kid. So unajua sasa ndo Swahili. Mario pia, Mario alikuwa amekuja kama mtu wa nyumbani.
Eh.
Mama mpenzi sijui nini, unajua ndo Uswahili sasa.
Eh. Oh, ndio ukajikiwa Swahili Kid sasa.
Wakaleta huyu sasa, akamwambia sasa huyu ndo original Swahili Kid. Juu anapiga mpaka Singeli.
Noma sana. Eh, Swahili Kid. So hii ngoma yenye imesikiza saizi wamefanya na Mbosso inaitwa, hata hawajatoa video, wametoa tu visualizer. Inaitwa Tunapendana. Mimi nilikuwa nasikia ni kama tunapenda ala mara ya kwanza nilisikia hiyo song. But inaitwa Tunapendana.
Tunapendana.
Iko fit sana.
Ni kitu sasa wanajaribu ku I think maybe sasa strategy imekuja ni wa focus kwa huyu
Yeah. Najua strategy vile Wasafi mimi.
Swahili Kid na Mbosso ama?
Najua sasa ni November, December. So hizi song wana release ni kama kuintroduce himself to January.
Okay.
Ama ashikashika show za December. That's why Mbosso amerudi saa hii. November toa song. Ndio mkumbuke kama kuna show mko mbook December, bei yake iende juu kidogo. Juu sasa yako na song ya kutrend.
Okay.
So D Voice I think is the same strategy sasa ndio next year sasa. Si hii mwaka tumekuwa tukisikiza Zuchu.
Zuchu, hii ilikuwa ni Zuchu.
Sasa next year tutakuwa na D Voice. Unajua ameintroduce na Mbosso. Alafu akina Diamond na Mbosso si already wao wako.
Hao wako na kuna mwingine hapa ni bench warmer sana.
Lava Lava. Lava Lava kuna tu mafans wake pale mtu hapa.
Huyu kijana.
Yaani yeye si wa kila mtu.
Yeah. So unaona mpaka anaenda mpaka Mombasa 001.
Yeye
Anaipa akikuja collab anapiga collab, akifika Mombasa amefika Kenya.
amefika yeye amemaliza. Lava Lava huyo ni nini? Huko Qatar, Dubai nini, Saudi Arabia ako tu na mafans wake. Yule hayuko tafuti kila mtu.
So kuna hiyo, yeye pia ni strategy.
Yeye ako tu na soko yake.
Hiyo basi ni hatari.
Juu ukienda show yake hautafurahia kama Lava Lava ndio mpende, lazima usikize song word by word.
Oh yeah.
Ukiangalia yeye imbangi hii song za sijui chorus ni kali, hapana. Anaimba zile song kuna story anaambiana. So kama upendi hizo story utampenda.
Oh yeah, napenda penda kuimba heartbreak sana. Kasoro kuna ngoma fulani ametoa sasa inachezwa kwa maklabu sana. Tajiri.
Oh, kuna song inaitwa Tajiri.
Tajiri nikupigia simu ukawa mteja, anapigia anaimba ni story bado. Anasema bana wewe ndo mwenye form na ushiki simu. Sisi tushatangulia kwa club.
Eh.
Sasa tushaitisha chopo mbe nyama tajiri.
Tushatisha mzinga.
Uliko bwaje? Tajiri. Sasa waiter ameshaleta noma bwana. Yaani wameshaingia kwa club, ni story fulani inafanyika.
Na tajiri amezima simu.
Ile unaambia wasee tangulieni hapo itisheni kitu mimi nakuja.
Nakuja. Alafu uende ushikwe na askari wa traffic.
Exactly.
Watu wanakutafuta huko ndani.
What ni story by the way nimesema it is a story.
Ni story. Yeah, Lava Lava ni wa story. Nisha understand because I've been to a show mali watu wanapenda Lava Lava wanamuitisha, mimi I'm like, hey.
Nini ina happen hapa?
Msee bana mimi simtambui but ako tu na mafans wake storytelling, na ukienda pale Spotify na nini watu wanamsikiza, song zake ziko na retention.
Oh yeah.
So kuna, unajua there's music for the commercial na kuna music for some audience. So yeye ako na audience yake.
Ambao anawalisha muziki na unaenda.
Kabisa kabisa.
That's why Lava Lava bado yuko na wako kwa busy.
Na that's why hajatolewa Wasafi kwa sababu is bringing money from the streams and everything.
Oh yeah, exactly. Wow, nice, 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 nice.
Anyway, we were talking about Mbosso Khan.
Yes, Mbosso Khan.
It's over.
Ah.
That's why it's trending.
That's why manze, oh, Mbosso ametuletea ile mambo yake, alikuwa ametulia sana lakini ilikuwa ni strategy ya kuacha Zuchu akule kule kidogo, sasa ni yeye.
But one of the things which Watu wana complain pale TZ Mbosso. Mambo ya familia familia, unajua Mbosso hatujasikia demu yake ni nani. Hatujasikia nini na nini, but tunasikia kuna watoto kila mahali.
Father Abraham.
Father Abraham actually aliitwa hivyo, nilimwona pale Wasafi FM akiulizwa, "Tunasikia wewe ukienda hivi Mtwapa, ukienda hivi Mwanza, ukienda hivi Morogoro, ukienda hivi kila mahali mbegu nawacha huko."
Jamani. Yeye
So ni kama zile mistari zake anaimba, lyrics ana practice.
ule naye anaweza. Ule naye anaweza. Umoja hata kuna kitu tulisahau kuzungumzia Aslay.
Mtoto hodari. Hodari.
Hodari wa mapenzi nalegea.
So yeye akienda apate fan mwenye anapenda hizo, ana implement.
Oh my, oh my. Ule Mbosso hahitaji hata kuzungumza kwa wasichana. Ananyamaza tu, anasimama tu pale. La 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 la, la wanaenda. Maana yake mistari zingine ashasema. Ni kama Aslay.
Joredi Aslay.
Ulipata hii scandal ya Aslay?
Ah, hiyo sijaijua pia. Sema wamepanda panda kila mahali.
Hiyo ni all episode.
Mbegu zime
Aslay video ili leak.
Yeah, niliona.
Tulizungumzia hiyo? Bado tujazungumzia.
Ah, bado sijazungumzia hiyo.
Video ili leak na speed yenye ilikuwa inafanyika pale.
Tuzungumze. Ya Moto Band. Watu.
Yaani watu walikuwa sema mabinti walikuwa wanakufa Dar es Salaam, Kenya, Uganda, Mombasa, kila mahali, nasema jameni, service hii, hiyo speed kama ni ya ukweli basi tunataka kazi.
So hiyo ilikuwa before Bonga Ikonga akuje. Watoto wa Ya Moto Band bana. Walai.
Na yeye pia mmoja ni mtu wa mistari mistari. Kuna wakati Aslay alikuja vibaya.
Mazee?
Alikuwa akikuja kwa stage watu wanakufa, wanapiga nduru, wanazimia.
Kwanza kuna song yake mzuri sana nilipenda inaitwa Natamba.
Na tu, tu, alafu pia alipiga, unaona alikuwa na hiyo style ya Mbosso ya hizo mabiti za Kiarabu, manakshi nakshi hayo.
Natamba. Kilicho, eh? Hawa wasee wenye ndio waandishi wako fit sana in songwriting. Unajua ukiangalia vizuri.
Aslay. Na tujue ameenda wapi.
Ako break, anaenda kulea watoto anarudi.
Ah, mambo mazuri sana Aslay, Mbosso, mazee D Voice, tunawishia D Voice all the best mazee kwa venye amekuja hivi. It is not easy. It is not easy, I tell you.
Anyway, for 2025 we would like to see what will be popping because najua hiyo ni strategy.
Lakini kuua Mario haiwezekani.
Ni idea kali, yeah. Hawezi wa Mario.
Ule ashaenda.
Mario alishaenda.
Huyu ashaenda.
But kama nikupatia na option kwa playlist, ukishamaliza song ya Mario unasikiza gani next? Still okay.
Unaweza patiana.
It's open market, bro.
Yes, of course. Mazee sisi dhani kama tuna mengi mazee, tumetoka Dar es Salaam, acha turudi Nairobi. Nairobi jina lake la tatu mazee.
That's Why They Are Trending.
Au sio?
Stay tuned for the next episode.
Mazee.
It's over this one.
Au sio? Until next time, my good people. Ciao.